Nimefarijika ninapokuja nikayaona haya, nafarijika sana. Taaluma hii, ndugu zangu wa Wizara ya Kilimo, bado naendelea kusema na Mheshimiwa Waziri, hili jambo nitaendelea kulisema kila siku. Shida ambayo wenzetu wanaipata wananchi wengine, hizi taaluma hazifiki vizuri. Kwa hiyo tuwe na utaratibu sasa wa kupeleka hizi taaluma. Mabwana shamba na mabibi shamba najua ni wachache, inawezekana hawawezi wote wakatosheleza kwa Zanzibar nzima, lakini lazima tuwe na mechanism ambayo wananchi hawa wanapofanya huduma kama hizi lazima wawe na usaidizi. Nini kitafanyika? Hiyo ni mipango ya wizara. Katibu Mkuu, bahati njema wewe ni mtaalamu kwenye maeneo haya. Dr. Salum, wewe ni mtaalamu kwenye maeneo haya. Waziri, na wewe ni mtaalamu kwenye maeneo haya. Tuhakikishe tunawasaidia wananchi wetu. Mimi naamini fursa ya ajira ambayo wameipata wananchi kupitia kilimo, kupitia kilimo hichi cha mboga mboga tu na kupitia maeneo mengine, ukiangalia unakuja kugusa asilimia kubwa ya wananchi tunategemea kilimo, lakini tunategemea kilimo tusichokijua, tunategemea kilimo tusichokuwa na taaluma nacho. Hivi vitu hatuwezi kukaa navyo kwenye makaratasi, lazima wataalamu msikae ofisini. Viongozi wa serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wakuu wa idara. Sasa tuache kufanya zile desk work. Ofisini ukifika asubuhi kuna AC, unajibu tu barua. Tunataka watu wa kilimo tuwakute huku site. Tukija huku mabwana shamba, mabibi shamba wapo. Hata kama hatusema hawawezi kukava maeneo yote, lakini tunaweza kuandaa utaratibu alau kwa wiki tukasema zoni hii wanakwenda siku 2 ama siku 3. Na zoni hii wanakwenda siku 2. Tunaweza kuweka schedule nzuri tukawasaidia wananchi wetu. Hili linawezekana, lakini mimi nathamini kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwa sasa. Kwa hiyo mimi naamini tukitoa elimu vizuri tutaweza kuwaconvince vijana na vijana wetu wakaacha ile tamaa kwamba bwana vijana wote asubuhi waingie maofisini, wasije kwenye maeneo haya ya kilimo na maeneo mengine ya ufugaji. Lakini nawashukuru sana mabibi shamba na mabwana shamba, hongereni sana kwa kweli. Najua hii yote hii ni juhudi yenu, mmefanya kazi nzuri, msivunjike moyo, na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa facilitation na kuwashika mkono ili muweze kutekeleza majukumu yenu yalivyo.